Kuna mabadiliko katika tabasamu la Zari the Boss Lady. Hebu muangalie katika hizi picha pamoja na videos ambazo amezishare hivi karibuni, zikionyesha kwamba kwa sasa kitabasamu kuna dimples katika mashavu yake. Hiki ni kitu ambacho adui yake namba 1 Mange Kimambi ameshare hizo picha pamoja na video, halafu akaandika hivi: nyie shoga yangu kaweka dimples, akaweka emoji ya kucheka. Hapana aisee, kama kuna mtu yuko uncomfortable in her own skin ni huyu aisee. Kuweka wowowo yeye, kubana tumbo yeye, kuchonga miguu yeye, sindano za lips yeye, kuweka dimples yeye. Huyu kuna siku ataingia operating room na hatoamka tena. Hizi surgery ni nyingi, alafu anazifanya tofauti. Hiyo age yake pia sio nzuri kabisa kupigwa nusu kaputi ovyo ovyo. Ila bora dimples zake nzuri, sio kama zile za Muna Love. Zilikuwa kama zimepigiliwa na msumari. Akaweka emoji ya kucheka. Yaani kishimo hakieleweki. Dimples za Bitukinao nzuri, ila zikae sasa, sio zipotee kama za Muna. Bitux kinachomfanya anahangaika kutwa na masurgery ni sababu ya kutoka na vitoto vidogo. She's trying to keep up with their young looks. Angekuwa anatoka na wazee kama sisi wenzie, wala asingekuwa na hizi pressure. Kama mimi hapa, jamaa yangu kanipita 22 years. Yaani ananiona kitoto sasa, unadhani nawaza surgery? Ila ningekuwa natoka na kijana wa 30 years, najua visichana vya miaka 20 na 30 vinamtaka. Si kila siku asubuhi ningekuwa najiangalia kwenye kioo kutafuta kunyanzi na kurekebisha, ila naishi kwa amani ya roho. Jamaa yangu ananiona mtoto mbichi kabisa na kunidekeza juu. Akaweka hii moja kucheka. Ila mimi sijawahi kuwaelewa mama kama Zari. Wao wanahangaika na vitoto, tena vitoto havina hata shilingi 5 benki. Ukiuliza kisa nini, sababu ni mbili. Moja, na yeye aonyeshe kwenye social media ana bwana wakuu. Alafu mbili, okay, kwamba hamu ya mambo hayo. Hiyo kali mpaka na unatembea na kitoto kidogo unaweza kukizaa alafu bado unakionga. Sidhani kama nitawahi kuzipata mpare mimi. Mimi mwanaume wa kunipa ni mwenye hela ndefu tu kweli. Akaweka hii moja kucheka. Bila hela tendo lenyewe naliona bonge ya kero. Yaani hata sasa niko na hela zangu mwenyewe, ila bado nataka bwana alinizidi maokoto. Tena anizidi kweli, asiyenizidi maokoto simtaki. Akaweka emoji ya kucheka. Sasa wafahamu kwamba Mange Kimambi akiandikaga vitu, kuna mtu tu mwingine innocent atamuingiza kwenye conversation au kwenye hilo andiko lake. Hapa alikuwa anamlenga Zari the Boss Lady, lakini kampiga dongo Muna Love. Sasa muona ka comment hapa chini, ila Damange mi hunipendi, sijawahi kuwa na kizuri mbele zako. Akaweka emoji ya kulia. E Mungu nitetee, na dimples zangu jana gym zilitokeza nikachukua siku zikapotea. Akaweka emoji ya kucheka. E Mungu zirudishe nisemwe tena. So huwa zinapotea kumbe hizi, kwa maana amekiri kwamba hazipo sasa hivi zile ambazo aliziweka kipindi kile, ila sasa hivi akitabasamu zimeshaanza kupotea. Kwa hiyo kumbe huwa zinapotea, na ndio maana amejibu hivi kwamba naomba zirudi tena. Alafu huku chini Mange akamwambia zitarudi mwaya, akaweka emoji ya kucheka. Kwa hiyo ndio hivyo comments za watu wengine hivi. Naulizia na ushamba Kikenya, dimples huongezea nini? Jackson ni wengi, kimaanisha akina Michael Jackson. Okay, so ndio hivyo. Hebu niambie unaonaje tabasamu la Zari kwa sasa, kama ambavyo umeona hizo dimples ni kitu kipya kwenye shavu lake. Niambie katika sehemu ya comment. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.